Kama mtu anajua kama anaweka FARDC kipango yake, kama mtu anajua kama anaweka mzalendo kwa kipango yake, amwambie ajirani. Ni kusema probabilité kumzalendo sababu ni civil. Yeye kuko probabilité mbili. Ya kwanza atatuambia kama anapenda jeshi, okay, twende tumuweke ku centre ya formation sababu wengine wako tayari Rumangabo, wako na sibire formation ya recyclage. Donc ni kusema kusukula vichwa sababu hawakuweza kuitika kukomprendre kama wapasha chunga raia na mali yake. Ni kusema FDLR akakamatiwa, okay, tayari aende kwa Rwanda, ni ile peke yake. Lakini akakamatiwa kama hakujileta, sheria itafanya kazi yake. Wakati wamepatia wazalendo silaha wakipiganisha M23, raia.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, cha kufanya subscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zinapozidi kuja hapa uzidi kuzipata kwa haraka sana. Leo tuna habari nyingi sana duniani kote, lakini bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo tutakuja kuchunguza habari za uwanja wa vita, kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, na je, mapambano kwa sasa wanapigana maeneo gani, na hali gani kwa sasa kwenye mji wa Goma, hali gani kwa sasa kwenye mji wa Sake, hali gani kwa sasa kwenye mji wa Minova, hali gani kwa sasa kwenye mji wa Bukavu, na hali gani kwa sasa kwenye mji wa pale kwenye uwanja wa ndege Kavumu karibu na Bukavu. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel ya Muteba TV, hapa tutakwambia habari zote katika siku ya leo, ikiwepo tupo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2025, na tutawaandikia tena tarehe. Najua wengi wanalalamika, wanahitaji tu tunawaandikia tarehe, na hiyo pia tunaifanyia kazi, lazima tu tunawekea tarehe na matukio. Habari ni asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, unakuwa unapata habari hapa kwenye channel ya Muteba TV. Lakini tunaanzia kwanza Bukavu. Bukavu hali ya wasiwasi ni nyingi sana, huku wanafunzi, watu mbalimbali wakiwa wanatoka, lakini meya wa mji au mkurugenzi, mwenyekiti anayeangalia mji wote wa Goma ameweza kuzungumza katika siku ya leo akiwa anasema kwamba watu wengi wamesema kwamba amekimbia, amehamisha familia zake, lakini leo ameweza kuonekana hadharani kabisa kabisa, na akiwa anazungumza akasema watu waache uongo, kwa sababu wanakaa wanazusha habari nyingi kwamba meya wa mji amekimbia, guvernera amekimbia, mkuu wa mkoa amekimbia. Ni vitu ambavyo havipo, wote wapo. Ameweza kuweka meeting na raia akiwa anawaambia wote wakae kimya, wakiwa wanaangalia serikali inafanya kazi nzuri sana. Ameweza kuonekana na ameweza kuongea, kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba yeye amehama, ameisha kimbia mji wa Goma, mji wa Bukavu. Kumbe yeye bado yupo, ameweza kufanya meeting yake au meeting siku ya leo. Lakini pia tunaendelea na habari zingine kwenye uwanja wa vita. Kabla tujafika kwenye uwanja wa vita, tunafika kwanza kwenye uwanja wa ndege pale ambapo panaitwa ni Kavumu. Pale hali ya wasiwasi bado ni kubwa sana, huku M25 wakiwa wanaongeza mashambulio makali sana, huku wakilenga sana uwanja wa ndege ili wakikamata pale waweze kuzuia kabisa ndege zote za kupanda na kushuka, jinsi walishazuia Goma ili wazuie tena pale Bukavu. Lakini hali ni mbaya sana, haiwezekani kabisa kwa sasa, kwa sababu FARDC bado wanapigana, wanafanya kazi nzuri sana, na wakiwa wanashirikiana na maskari kutoka Burundi, maskari kutoka Tanzania, bado wamesimamia kabisa M23 hawawezi wakavuka na kufika kwanza kwenye uwanja wa ndege. Lakini watu wanaleta wasiwasi nyingi kwamba hawa M23 wameshaingia Bukavu. M23 hawako kwenye mji wa Bukavu, bali wako kwenye vijiji huko kwenye shamba la mapambano. Kalehe ni katikati kabisa baada ya kutoka Minova Kalehe. Hapa ndipo panapo mashambulio makali sana, ambapo wazalendo pamoja na FARDC wameweka vituo, yani yoyote hataki huyo apite wala kushuka. FARDC imefunga na wazalendo wamefunga maeneo hayo, manake hapo hakuna raia, hakuna chochote, kwa sababu pana mapambano makali sana, huku serikali ikiwa inajitahidi kupigana vita mbalimbali, serikali wakizidi kupambana chini juu, yani wameweza kupandisha ndege za kivita, wameweza kupeleka mabomu makubwa yani zile ndege ambazo zinafanya kazi kabisa Sukhoi 25 na helikopta za kazi, yani wanashambulia huku M23 wao wameweka tu vituo vyao pale Kalehe, hawataki kurudi nyuma na hawataki kusonga mbele, kwa sababu mbele ni pakali na nyuma pia wakirudi wanaachilia ule mji.
Lakini ile njia yote ya kutoka Goma kwenda Bukavu hakuna raia wa kupita ile njia. Hakuna raia wa kupita, yaani wa kupita ile njia hayupo. Njia imefungwa na mapambano, hakuna wa kwenda Goma wala kwenda Bukavu. Raia njia zote, unajua mapambano hayako kwenye mapori jinsi watu wanavyowaza. Mapambano ya kijeshi huwa wanakuja kwenye barabara, iwe barabara kubwa iwe ndogo. Kwa hiyo wanajipangaka au upande wa huku na au upande wa huku, mapambano yanaendana wale, yani wanaenda wanafuata njia au barabara. Kwa hiyo hawakoki kwenye mashamba jinsi watu wengi wanavyowaza. Kwa hiyo ile barabara yote ya kutoka Goma kwenda Bukavu imefungwa kabisa, hakuna njia ya kupita, bali ni mtutu tu wa masasi unaposikika. Lakini pia tunaelekea kuangalia habari za Minova pale ambapo jana kuliweza kufa watu jana kuliweza kufa watu wengi sana, walikuwa kwenye kanisa la CEPAC, watu wamekufa huku M23 ndio waliopiga ile bomu iliweza kuanguka kanisani, watu wameweza kufa sana. Najua hiyo habari tushaipandishia kabisa, na kama hujaisikia hebu angalia hapo utaona habari za vifo vya Minova tushaipandisha hapo. Watu wamekufa sana kabisa, manake mpaka sasa unajua ile maeneo hakuna hospitali, wasiwasi ni nyingi sana, watu wamekufa wengi sana, mpaka tunasikitika sana kuweza kutangaza habari hiyo, habari za Minova. Minova yote inadhibitiwa na M23, lakini tunavyozidi kushuka, tunavyozidi kuja, tunapofika Goma, Goma mkuu meya wa jiji ameweza kusimama na kutangazia raia ya kwamba yoyote yule ambaye anaficha FARDC, yoyote yule, kumbuka FARDC bado wako pale, ni wengi sana ambao wako mle, wako kwenye manyumba ya watu, wengine wamejifanya kuwa raia, wengine wapo pale wanapambana, wanafanya matukio, wanasubiria amri kubwa ili waweze kuendelea na mashambulio. Sasa hawawezi wakaendelea na mashambulio na huku hakuna mkuu ambaye anawasimamia. Sasa meya wa mji wa Goma ambaye ameteuliwa sasa hivi, ambaye yeye kabisa ni Mkongomani lakini ajio wake ni Mnyarwanda, ameweza kusimama siku ya leo, kama mlivyosikia mwanzo, kama tumeanza wote, ile kipande cha video au ile sauti ambayo nimewawekea ni yeye ambaye ameweza kusema kwamba yoyote ambaye anaweka FARDC kunyumba asigundulike, na kama anaye aende kujitambulisha, apeleke kwa maskari wengine au wa M23 kwamba wawapeleke wale maskari wote, na yote ambaye anaficha mzalendo pia amtoe pia kule. Ameweza kuongea mambo mengi sana kwamba mzalendo ni raia, haiwezekani serikali impe mzalendo silaha kubwa nzuri nzuri, na wameshindwa kuzitumia, na nukuu kila ambacho alichoongea, wameshindwa kuzitumia kwa sababu ni raia. Wakati vita ilikuja kali, wote waliacha wanavitupa Goma, kisha wakajigeuza kuwa raia. Sasa akatoa wito ya kwamba hatuwasemei, bali ni matangazo na ni taarifa za habari tunazowapa kutokana na kile ambacho aliweza kuzungumza kwenye mkutano wake, na akasema kwamba wale wote ambao ma FARDC ambao wanajificha na wazalendo ambao wanajificha, basi waweze kujitokezea wote, watoke na waende kujisalimisha ili waende kuwekwa chini ya ulinzi na waingizwe kwenye kambi pia za jeshi, pia waweze kuwa M23 ili wasonge mbele kuliko wakae kwenye mazingira mabovu. Ndo wito ambayo kikao ambacho amekifanya na raia huyu meya wa mji wa Goma ambaye ameteuliwa kuanzia sasa. Lakini tunapozidi kuangalia, Minova imedhibitiwa kabisa na hawa M23, lakini pia Sake ni hivyo hivyo, tukienda Masisi pia ni hivyo hivyo, tukienda huko vijiji ni vingi sana ambavyo M23 wameweza kuzuia, lakini Butembo iko mikononi mwa serikali na ndipo meya wa mji, gouverneur wote wameweza kuweka vituo vyao pale Butembo. Kwa hiyo Butembo ipo mikononi mwa FARDC au mikononi mwa serikali. Maisha inaendelea kama kawaida pale pale Butembo, hakuna wasiwasi, hakuna risasi yoyote, lakini wasiwasi iko Goma. Na ameweza kuzungumza meya wa mji akasema kwamba watafanya juu chini amani iweze kurudia kama walivyofanya pale Sake, Masisi na wapi na wapi. Kwa hiyo wanahitaji wanafunzi waweze kurudi shuleni, na mnukuu, wanafunzi waweze kurudi shuleni, wasome tena, waendelee na mambo. Lakini hiyo ni vigumu sana kwa sababu hawajadhibiti vizuri vizuri mji wa Goma, bado kukingalika wazalendo, bado kukingalika FARDC. Kwa hiyo ni vigumu sana, na ofisi nyingi sana za serikali ikiwemo mabenki na vingine havijafunguliwa kwa sababu hiyo ni mali ya serikali. Lakini tunavyozidi kuangalia na kutazama hali hiyo, Kwenye mitaa mingi sana ya pale Goma ni ya kwamba wanajeshi wa serikali na wengine waliweza kutupa silaha nyingi sana na mavazi ya kijeshi nyingi sana kwenye barabara. Kwenye mabarabara wameweza kuacha magwanda za kijeshi, mabomu na nini. Sasa raia wanashindwa kuvichoma na kuviunguza kabisa kwa sababu hawawezi wakafanya hivyo, wanasubiria mamlaka husika iweze kufanya hivyo. Lakini tunavyoongea hapa ni kwamba M23 wamedhibiti hivyo, na wakiwa wanajihami wakasema kwamba hawataachia mji wa Goma, hawataachia. Lakini tukiangalia mji wa Goma ulisha kukamatwa mara kadhaa, hata mara 10, na lakini walikuwa wanasema hawezi wakaacha, lakini mwisho wakaacha. Kwa hiyo watu wasifuate mambo ambayo yanaongelea, kwa sababu wao wanasema tumeweka nguvu kubwa sana hapa, hatuwezi tukaacha mji wa Goma. Channel hii ni Muteba TV, kila siku habari mchana jioni, na habari zetu kamili zitapatikana pia kesho asubuhi, kwa sababu hapa ni jioni tayari kwa mazingira ya hapa, na wengine tayari ni asubuhi, wengine ni masaa. Dunia ina mambo kufuatana pale ambapo unatufuatilia. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, subscribe, like, comment and share ili uwe unapata habari kamili kwenye channel ya Muteba TV. Kama una maoni, andika maoni yako, tutayafanyia kazi. Chao.